Biashara ni Derrick Nandiri. Watu 7 wamethibitishwa kufariki kufuatia kisa cha kusombwa na maji katika mbuga ya Hells Gate eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Shughuli ya kutafuta miili hiyo ilichukua maafisa wa usalama na wale wa huduma za wanyamapori KWS usiku mzima, huku familia zikijiwasilisha kutambua miili ya wapendwa wao. Chris Sambu na kina cha taarifa hiyo.
Ziara ya familia katika mbuga maarufu ulimwenguni ya Hells Gate iligeuka na kuwa karaha baada ya watu 7 kusombwa na maji jioni ya Jumapili na kusababisha maafa makubwa. Watu hao 7 akiwemo mwelekezi wa watalii na watalii 6 walikuwa miongoni mwa watu wa familia 13 ambao walikuwa katika ziara ya kujivinjari katika eneo hilo. Akithibitisha kisa hiki, mkuu wa huduma ya pori eneo la Rift Valley KWS amedokeza kuwa tayari miili ya watu 6 imepatikana.
By yesterday at 7 p.m. we managed to recover one body inside the park. But this morning we started the operations very early in the morning at 6. And as we report now, we have been able to recover 5 more bodies around Suswa area. They washed away right from the gorge to Suswa area.
Familia ya Ivjarsin Ayer ilisombwa na maji huku akitazama baada ya maji kufurika katika eneo walilokuwa wamezuru. Kulingana naye, wasimamizi wa mbuga hiyo walikuwa wamewahakikishia usalama wao licha ya kuwepo kwa manyunyu ya mvua.
And at around 3 o'clock, water came out of nowhere. And I had my phone in my hand and I was able to call the guy at the reception desk where we paid the entry fee to go down. And we told him, get this. And the guy next to me also shouted, get tunabebwa na maji. And we thought rescue will come, but nothing. And then next minute, I see family going one after the other.
Akisimulia kisa hicho cha hapo jana jioni, ndugu ya Ayer amekashifu vikali hatua na juhudi za maafisa wa KWS huku akiwalaumu kwa kutowajibika kwa dharura.
So we called Hells Gate at the reception and informed about the incident. So they asked me for a few details, who are they, this and that. I said, my brother guys are stuck, can you find out? And they didn't have any audacity to call us back. They didn't call us. Zero communication from them. We've been calling them. I've called them more than 15 times. They did not even call us once to say what has been happened, who has been rescued. Then we had to call our family members in Naivasha and Nairobi, apparently, who came in on time.
Naibu mkurugenzi wa KWS eneo la Rift Valley Agri Maumo akizungumza na wanahabari amesema kuwa maji yaliyofurika katika eneo hilo yalishuhudiwa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha maeneo ya Longonot.
What we normally do is that we don't, during rainy season, the gorges are no concern. But like yesterday, we didn't have rain there, but these are flashlights. It rained somewhere, and it just came with that notice, and unfortunately, that's what happened.
Mwaka wa 2012 kisa sawia kilishuhudiwa katika eneo hilo na kupelekea vifo vya watu 8, huku shirika la KWS likiomba kuweka mikakati ya usalama licha ya eneo hilo la mbuga ya Hells Gate kufungwa kwa muda. Chris Sambu, KUTV.